Maana duniani kuna vizazi viwili bado vipo. Vizazi viwili vilitokea pale Edeni. Uzao wa Adamu ukampata Abeli, Kaini akamuua. Uzao wa Kaini ulilaaniwa, ule uzao uliolaaniwa Mungu alihakikisha uingii. Lakini wakati wa safina, kutoka kwenye uzao wa mke wa Lutu kulikuwa ni uzao wa Kaini. Maana inasema hao watoto wa Mungu katika Mwanzo 6 walipowaona binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri wakajitwalia. Kwa hiyo walivyotwaa, wakatwaa watoto wenye vinasaba vya Kaini vyenye laana. Kutoka huko akazaliwa Hamu. Hamu naye akaendeleza uovu. Hamu akamzaa Nimrodi. Nimrodi akaanzisha mnara wa Babeli, ndio aliyekuwa amekusanya, akajenga mji, akajenga mnara wa Babeli, akasema tukamwone Mungu, akaendeleza maasi. Kwa nini? Vinasaba viliendelea, ule uzao ukaendelea. Na ndio maana Yesu anakuja katika Yohana 17 mstari wa 9 anasema wala siuombee ulimwengu, naombea wale tu, wale ulionipa. Kwa hiyo Yesu amekuja kwa ajili ya watu maalum, na wale watu wanaitwa kondoo. Na hao kondoo anasema katika Yohana 10, kondoo wangu wanaisikia sauti. Kwa hiyo ukiona wewe unabahatika kulielewa hili neno na kulipata vizuri na kulipenda ndani ya moyo wako, jijue wewe ni kondoo. Hiyo ndio bahati nzuri, wewe ni kondoo. Ukiona unapotezewa muda, ulikuja tu kutembea kupass time siku ya Jumapili, jiulize wewe ni nani? Utaniambia sasa, ndugu, wewe unaweza kuniambia mimi ni nani? Mimi sijui. Mimi sijui. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo anasema wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mafumbo? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali hao wengine hawakujaliwa. Na ndio maana anasema katika Mathayo 10:34, hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mafumbo, wala pasipo mafumbo hakuwaambia neno, ili litimie neno lililonenwa na nabii likisema, nitafumbua kinywa changu kwa mafumbo, nitayatamka yaliyositirika tangu awali. Kwa hiyo Yesu kumbe alikuwa anaongea kwa mafumbo, na ndio maana aliposema Mathayo 28, enendeni mkabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ilikuwa ni fumbo. Mitume walielewa wakaenda kubatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa nini hawakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Walijaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, wakajua aha. Lakini watu wakapigwa chenga, wanaenda wasema nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Andiko linawapinga, linawaangalia hivi. Ukisoma Kolosai 3:17 inasema kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu Kristo. Sasa haya yote ninayozungumza, haya mafumbo hata sisi hatukuyajua. Na anavyoongea sio kwamba naamua kuwadhalilisha, kuwakandamiza na kuwapinga waliotangulia. Hapana, walifanya walichokijua. Lakini katika wakati wetu Mungu amemtuma nabii William Marion Branham. Huyu nabii William Marion Branham amekuja kutufunulia siri. Ndio mjumbe wa wakati wa mwisho, wakati wa Laodikia. Anasema isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba. Huyu ndio malaika wa saba, mjumbe wa Mungu aliyekuwa na nguzo ya moto ile iliyoongoza wana wa Israeli, leo iko juu yake, akiturudisha kwenye maandiko tena. Akasema ndipo siri ya Bwana itafunuliwa kama alivyojulisha watumishi wake hao manabii. Na ndio maana kama ukitaka kuamini, huyu ni nabii wa kizazi. William Marion Branham ni nabii wa kizazi. Jina la Bwana libarikiwe. Na yeyote asiyemwamini William Marion Branham hana mbingu. Maana Mungu amemtuma kuja kuzirudisha siri nyingi ambazo zimefichwa, hazikujulikana katika vizazi na vizazi na vizazi na vizazi, kwa sababu ya kufungwa na dhambi na mapepo. Lakini Mungu aliye mwingi wa rehema, asiyetaka kutupotee, ametuletea tena imani ya mitume na manabii kupitia mjumbe wake, mtumishi wake mnyenyekevu, Nabii William Marion Branham. Sasa huyu ndio amezirudisha siri hizi zote ninazozizungumza na nilizowahi kuzizungumza zote. Ukiona zinatofautiana na madhehebu na makanisa mbalimbali, jua ni siri ambazo Mungu alimtuma nabii aje azizungumze. Na moja ya siri naenda kuizungumza leo ni siri ya meza ya Bwana. Nabii Branham ndiye aliyetukumbusha kwamba Mungu aliacha maagizo ya kutendeka matatu. Agizo la kwanza, ubatizo.
Na ubatizo akasema sio katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mkitaka kujua angalieni mitume, kwa sababu Waefeso 2:20 inasema tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Jina la Bwana libarikiwe. Na akasema ukisoma katika Mathayo 18 mstari wa 16 inasema kwa ushahidi wa watu wawili au watatu kila jambo na lithibitike. Sasa akasema ubatizo katika jina la Bwana, la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu unalipata katika Mathayo 28:19 peke yake. Ushahidi wa pili na watatu hakuna. Alafu ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo unaopata katika Matendo 2:38, unaopata katika Matendo 8:16, unaopata katika Matendo 10:48, unaopata katika Matendo 19:5, alafu unaopata pia katika Wakolosai 3:17 inasema kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ushahidi tatu imekamilika perfect. Na malaika akawaunga mkono. Ndio maana kwa Kornelio aliambiwa mwite Petro atakuongoza ya kupasayo kufanya. Na ukisoma katika Mathayo 16:18 inasema Petro ndiye alipewa funguo, akaambiwa utakachokifunga kimefungwa, utakachofungua kimefunguliwa. Petro alifungua ubatizo katika jina la Bwana Yesu Kristo katika Matendo 2:38, hapo akasema ahadi ni kwa ajili yenu Waisraeli na kwa watoto wenu watoto wa Israeli na kwa watu wote walio mbali, sisi tulio mbali na Israeli, na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie, wote wanatakiwa batizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo. Hizi funuo zote Mungu alimtuma nabii William Marion Branham atuletee katika wakati wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukikasirika hiyo mimi nihusu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kingine tutaenda kusoma katika Yohana 13. Haya yote tusingeyajua. Hakuna dhehebu unalolifahamu wanafanya hivi. Mambo matatu: ubatizo, meza ya Bwana na kuoshana miguu. Taanza katika Yohana 13. Yohana 13. Yohana 13 mstari wa pili. Anasema and the supper being ended, baada ya kumaliza chakula cha usiku. Kila mtu duniani anajua supper ni chakula cha usiku. Supper ni chakula cha and the supper, Yohana 13 mstari wa pili. And the supper being ended, the devil having now put into the heart of Judas Iscariot, Simon's son, to betray him. Hata wakati wa chakula cha usiku, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simon Iskarioti moyo wa kumsaliti Yesu. Nilikuwa nasoma kwa Kiingereza kwanza, supper being ended. Kwa Kiswahili wamesema hata wakati wa chakula cha jioni. Supper jamani, cha jioni. Kuna watu ni wachokozi wachokozi tu wa kufasiri. Chakula cha usiku. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hata ikiwa jioni bado ni usiku. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa anasema Jesus, knowing that the Father has given all things into his hands and that he was come from God and went to God. Hali Yesu akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu. He rises from supper, aliondoka kutoka katika chakula kile cha jioni, laid aside his garments, akaweka pembeni mavazi yake, and he took a towel, na akachukua taulo, a towel, and girded himself, na akajifunga ile taulo. Lakini wanasema akatoa kitambaa, sio kitambaa. Towel kwa Kiswahili ni taulo. Towel sio kitambaa, ni taulo ile tunaenda kujifunga kwenda kuogea. Jina la Bwana barikiwe.
Yesu akajifunga kiunoni. Jina la Bwana barikiwe. Kisha akatia maji katika bakuli. Lakini anasema ilikuwa ni beseni. Basa ni beseni, sio bakuli. Bakuli ni ile ya kuwekea mboga, beseni lile kubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu na kuifuta kwa taulo aliyejifunga. Hivyo iwaje kwa Simoni Petro, mstari wa 6. Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawaza miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawaza miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawaza huna shirika nami. Anamwambia kama atawazwi miguu hana shirika. Mstari wa 8, chunga. 13:8, Yohana 18, 13:8, chunga. Chunga hiyo. Yesu anamwambia asipotawaza miguu hana shirika na Yesu. Simon akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Maana Simon akasema kutokuwa na ushirika na Yesu ni balaa. Bwana, ikiwezekana niogeshe. Niogeshe mwili mzima Baba, niko tayari. Please niogeshe. Huyu Simon aking'ang'ania kuwa na ushirika na Yesu, Simon Petro.
Amina. Amina.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawaza miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndio maana alisema si nyote mlio safi. Yuda alishiriki meza ya Bwana, alitawaza miguu na Yesu. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndio maana alisema si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawaza miguu na kuyatoa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawaza miguu, imewapasa vivyo kutawazana miguu ninyi kwa ninyi.
Amina.
Kwa hiyo Wakristo wote duniani wameagizwa kutawazana miguu wao kwa wao.
Amina.
Unaona likitendeka hilo? Watu hawafanyi, na wasiofanya hawana shirika na Yesu. Kwa hiyo Wakristo wengi duniani wanahisi wana ushirika na Yesu wakati hawana ushirika na Yesu. Wao wanajilazimishia na ushirika naye, kwani wewe ndio Mungu wangu, wewe ndio uliyeniokoa. Hauna shirika na Yesu kama utawazani miguu.
Amina.
Anasema imewapasa vivyo utawazana miguu ninyi kwa ninyi, kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo hivyo. Yaani kama nilivyofunga taulo fungeni, kama nilivyotawaza tawazeni nyinyi kwa ninyi. Amini amini nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Yesu anaambia sasa, ana afadhali atakayetenda. Asiyetenda hana shirika na Yesu. Yeyote ambaye atawazani miguu sio Mkristo. Mtu ambaye hana shirika na Yesu ni Mkristo sasa? Sio Mkristo. Kwa hiyo makanisa yote yanayoona wanajiita Wakristo ambao watawazani miguu sio Wakristo. Sio mimi nasema, Biblia inasema asiyetawazana miguu hana shirika na Yesu. Jina la Bwana barikiwe.
Amina.
Unasema na baba yangu yule, mama yangu yule, kaka yangu yule, kama atawazani miguu hana shirika na Yesu. Na mjomba yule na binamu yule, kama atawazani miguu hana shirika na Yesu. Hana. Umeona sasa? Anasema Yesu wakati wa chakula cha usiku, supper being ended, alitoka chakulani, akavaa taulo, akaweka maji kwenye beseni, akaanza kuwatawaza miguu, akawaambia, na anawafuta kwa taulo, akiwaambia, na nyinyi ishara ya upendo huu unaoonyesha kwenu, mtawazane miguu hivyo hivyo nyinyi kwa nyinyi, maana nimewapa kielelezo. Ni moja ya maagizo ya Bwana Yesu Kristo kutawazana miguu. Na Petro akasema si lazima, akasema ni lazima, asiyetawazana hana shirika na mimi.